Mwaga sela.
Shoga yangu, kama unavyojua mimi mwenzako, si unajua mimi nimeolewa. Nipo kwenye ndoa yangu sasa hivi miaka hiyo unaenda huo wa sita. Shoga yangu, kama unavyojua ndoa ni nusu ya dini. Kwa mimi shoga yangu nataka nikwambieje, kuna mchumba amejitokeza anataka kukuoa.
Yaani mimi uvokuja ukaniambia shoga yangu nina ujumbe mzito nataka nikwambie, na si jambo la maana nataka nikwambie, nikajua labda utaniambia kuhusu hela. Haya, unaniambia masuala ya ndoa. Wewe mbona unataka kuniingiza kwenye dhambi mimi mtoto wa watu? Hiyo nusu ya dini mimi naiweza wapi? Hiyo dini nzima tu mwili wangu umekataa kuingia kwenye hiyo dini. Hiyo nusu itakaa wapi hapa? Sio, unanielewa?
Astaghfirullah, astaghfirullah wewe. Hebu tumia mate chini kwanza.
Mimi nakuolewa sahau. Yaani sijafikiria wala sitofikiria. Sijui unanielewa?
Kwa unataka hivyo mpaka lini wewe Tausi? Unajua unanishangaza sana Tausi. Yaani mwanamume mwenyewe katoka zake huko kaja kunifuata kanibembelezee kwa shoga yako mimi nimuoe. Eh? Wewe sasa leo hii unanikatalia, yaani unataka kunitia mimi aibu kweli?
Wewe usiishiwe nguvu. Wewe kijumbe umeambiwa uje kuleta nani hapo? Maneno mwaga sela hizo. Huyo mwanaume nani anayetaka kuingia ndoa na mimi? Maana sasa hivi nyota yangu inang'aa.
Kisome.
Kisome.
Ndio.
Kisome mimi sijui ananitafuta nini. Naona sasa anataka kunitangazia ndoa kimya kimya, mimi mwenyewe sijui. Huyo Kisome alikuja kwangu akaniambia anataka kunioa. Nikamkatalia nikamwambia sitaki. Leo hii anakuja kukwambia na wewe tena. Na maana hajakwambia wewe tena. Wewe ndo kama tu kijumbe unakuja kuniletea ni mradi nikubali. Na maana kashamwandaa mshenga huko. Naona anataka kunitibua. Anaiona mindevu yake ile kasi ya chooni, basi nampa ukubwa kutaka kuoa kila mwanamke. Alafu mimi sio mwanamke wa kuolewa ndoa ya pili. Sijui unanielewa? Yaani nitahangaika kote. Kwanza Kisome hawezi kunioa. Hiyo nakwambia, kamwambie na yeye nilishamwambia. Sifikiri wala sitokuja kufikiria kuolewa na yeye. Sijui unanielewa? Mimi siwezi kuolewa mke wa pili mimi. Yaani hela mezani kwanza ataiweza? Sababu hapa kila akija tunakimbizana chupi mkononi. Mpaka tukabane njiani huko turushiane mawe ndo hela yangu anaitoa. Haya, anioe hela ndani anaiweza au anataka kunitumia bure tu?
Yaani mpaka sina hata kuongea nikwambie tena. Maana maneno yote nimemaliza, lakini hata unataka kunielewa shoga yangu.
Wewe umaskini wake akamalizia yeye na familia yake. Mtoto wake mwenyewe kila muda ana haha, anatembea limi nje, njaa kali. Anioe mimi ataniweza? Eka zangu ataziweza? Kwanza hana hela, sijui unaelewa? Hela hana. Mke wake kila siku anamlaza na njaa huko. Akipata kibunda tena kinamwasha aje kwa Tausi.
Wanaume sasa hivi wachache ndugu yangu. Unataka wa kwanza wewe, wa kwanza kwanza nani? Wanaume sasa wenyewe wote wanawake zao.
Wewe. Kwanza hapa nilipo naona kama nyota yangu tayari anaanza kuitia doa. Yaani simuelewi. Aya, na ule ufupi mimi naupeleka wapi?
Wewe hivi unajua wanaume wafupi ndio watamu eh? Eh?
Ai! Yaani kwa taarifa yako, huyo Kisome huyo sijawahi kumpigia simu kumwambia nimemisi wala yani sijawahi kumuita njiani kumwambia Kisome njoo leo nimekumisi. Zaidi ya yeye anajipendekeza anajinini aje. Yaani yeye ndo kanogewa na mimi, yaani mimi sijanogewa na yeye. Alafu sifagilii wala nini. Yaani mimi sifagilii maua. Ngingili ngaa, sasa hapa zinaongea.
Mwenzako anavyokupenda shoga zote anakumalizia wewe, leo hii useme eti wewe bwana wewe. Wewe.
Alafu wewe naona unaongea tu unajizungusha, habari za ndoa achana nazo kwanza. Gauni langu mbona uniletei?
Ah. Yaani tunaongea habari za mambo ya ndoa hapa tena unaingilia habari za gauni. Kweli jamani Tausi.
Fanya bwana uniletee. Kwanza ulivyokuja mimi nikajua utakuja kuniambia gauni langu.
Gauni lako linakauka. Likikauka tunakuletea gauni lako.
Fanya uniletee, maana mchelewi tena. Mkiazima basi mnazitimbia hizo nguo mpaka mtaani mtu anajua ya kwako. Mwenye nacho sasa akikivaa anaonekana yeye kaazima. Fanya uniletee nguo yangu.
Nakuletea shoga yangu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Wewe unaweza kuniambia wewe na Tausi ni wa mahusiano gani?
Kisome bwana. Sasa mimi ndio natakiwa nikuulize wewe, wewe una mahusiano gani na Tausi? Sasa unaniuliza mimi tena?
Mimi ndo napaswa nikuulize wewe kwa sababu ukiangalia pia mimi wewe ndo ulinikuta pale. Alafu isitoshe, yani yale mazingira yaliyotokea tokea pale sijaelewa. Wewe hapo una mahusiano gani na Tausi kaka?
Kaka, mimi nilipita kwa Tausi pale maeneo yale nikakuona wewe. Na mimi sikuweza kukupita wakati wewe ni ndugu yangu na nakujua. Ndugu yangu wa muda mrefu. Kwa nini nipite bila kuja kukusalimia? Nimeona nipite pale nikusalimie. Sasa mimi ndo nataka nikuulize sasa wewe una mahusiano gani na Tausi?
Kaka nisikie nikwambie. Yaani tuweke mbali masiara sasa. Kaka mimi Tausi ni mtu wangu. Na Tausi mimi nampenda sana. Kwa yani ile siku nakuona umefika pale unafanya mazingira yale unaenda unarudi. Kaka, hebu niambie basi. Una shida gani wewe na Tausi?
Wewe unatembea na Tausi?
Yaani sio demu wangu tu. Yaani mimi Tausi nataka awe mke wangu kwa sababu nishaanza process zote za kufanya ili Tausi awe mke wangu. Kwa hiyo unanichanganya sana ndugu yangu. Hebu niambie basi.
Da, Kisome bwana. Kwa hiyo tumekula demu mmoja. Mimi Tausi nimepiga. Nimepiga. Na sio chini ya mara mbili. Nadhani kama mara nne mara tano. Nadhani hata sita inafika vile. Kama nilivyokuambia hapo awali, nilikutana naye wakati nipo na mke wangu. Mke wangu alinitambulisha kama shemeji yangu, lakini hiyo siku mimi nilichukua namba ya Tausi. Nilibahatika kukutana naye na nikatembea naye. Nilivyonogewa kama vile mwendelezo sasa.
Hivi kaka, unajua unachokiongea mimi kinaniuma kiasi gani? Yaani unajua unaongea vitu kirahisi rahisi eti mimi Tausi nishapiga sio chini ya mara moja. Kaka, mimi kama mwanaume mwenzio unajua inaniuma.
Kisome, wewe ni ndugu yangu. Mimi hapa ninachokwambia nakwambia ukweli. Sasa nikudanganye kwamba sijapita wakati nimepita, au niseme nimetembea naye mara moja wakati ni zaidi ya mara nne?
Kaka, kumbuka mimi Tausi nampenda.
Kisome wewe.
Alafu isitoshe Tausi mimi nataka awe mke wangu. Nishafanya kila process, kila kitu ninachojua mimi ili mradi niweze kuwa na Tausi. Alafu leo hii nasikia tena wewe upo naye.
Sasa wewe na mke wa pili wapi na wapi? Wakati mimi najua wewe una mke wako kule nyumbani na shemeji ninavyomjua ni mtata kweli kweli. Wewe kweli ndoa itadumu?
Sasa kaka, hizo unazoongea wewe kama kejeli kwangu mimi.
Hebu acha masiala yako Kisome. Mimi nakuuliza hiyo ndoa itadumu?
Sasa sidumu wakati anaoa ni mimi. Na masuala mimi ya mke wangu hayahusiani na Tausi. Mimi mke wangu atake asitake, kwa sababu mimi nitaoa tu. Dini inaniruhusu. Sasa wewe kaka, acha basi kunidharau kiasi hicho.
Kisome, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi nitaachana na Tausi kwa sababu yako wewe. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Siwezi nikakubali mimi na wewe urafiki wetu ukavurugika kwa sababu ya Tausi. Kwa mimi nikutoe wasiwasi tu kwamba mimi nitaachana na Tausi. Na kama kweli unataka kumuoa Tausi, mimi nikushauri kwamba fuata process zote, ila kabla ya yote mimi nataka nikusihi kwamba kuwa makini sana Tausi. Kwa sababu huyo Tausi kuna jamaa mwingine ambaye nadhani anampenda sana.
Kwa jamaa mwenyewe naishi naye pale nyumbani, ni mpangaji mwenzangu pale, na amewahi kunifuata na kuniambia kwamba nikae mbali na Tausi, na amekuja kwenye mtaa wetu kwa sababu ya Tausi. Kwa hiyo wewe kaa mbali naye sana.
Sasa kaka, mbona unazidi kunichanganya? Yaani mimi nikajua Tausi yupo na wewe tu, unakuja kunipa taarifa za mtu mwingine tena?
Mimi ni kwa sababu sitaki wewe upotee na sitaki uingie kwamba kwenye mitego ambayo huwezi kutoka. Nataka nikutahadharishe moja kwa moja kwamba kuna mtu mwingine ambaye anampenda Tausi.
Sasa mbona mnataka kuniua mimi mapema jamani? Huyu mtu ni nani?
Sidhani kama unamfahamu. Maana inavyoonekana huyo jamaa ni mgeni hapa. Na ana wiki mbili tu. Huyo jamaa anaitwa Ibra.
Lakini kaka, mimi naomba nikutume kitu kimoja. Ukikutana na huyo mtu, mwambie akae mbali na Tausi. Aniachie Tausi wangu. Tausi ni wa kwangu mimi. Sitamani kumuona mtu yoyote eti anang'oa miguu yake hapa anamfuata Tausi. Kaka, hebu tusitafutane matatizo basi. Mimi nina moyo. Alafu yule Tausi inabidi awe wa kwangu mimi. Mwambie ukikutana naye akae mbali na Tausi.
Mimi tena nimpate jamaa?
Hey, kaka, wewe unakaa naye nyumba moja?
Basi sawa. Kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi nitamfuata jamaa, kama nikibahatika kuongea naye nitamueleza.
Kweli?
Lakini inaonekana anampenda sana. Ila kwa upande wangu mimi ondoa shaka kabisa.
Nipo huku.
Ah, kumbe upo huku eh?
Nipo, karibu.
Asante sana.
Shikamoo.
Bana baba, mambo?
Poa, karibu.
Asante, uko poa?
Niko poa, tunakula kula hivi maembe tena njaa nazo zinazidi.
Sasa hapa nimefika hata sijaangalia huku, nimeanza kugonga hodi. Kumbe umekaa huku.
Nimekaa huku nimepumzika tu napunga punga upepo.
Na mbona uko peke yako?
Ndio hivyo ambavyo ni kawaida yangu tu kukaa peke yangu. Muda wangu ndio hivyo, Tausi ameshaondoka.
Vipi kuhusu ujumbe wangu ulimwambia?
Ndiyo, ujumbe wako nilimwambia. Lakini hakutilia maanani sana, ni kama akapotezea. Alafu isitoshe tena na hivyo alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo hata sijaongea naye sana, hata sikutaka kujua zaidi.
Vipi lakini kuhusiana na shule?
Masomo yangu mimi yanaendelea vizuri. Ndio hivyo tena, kama kawaida yangu natoka shule naenda. Kwa hali yangu mimi nishazoea.
Pole sana, lakini ndio changamoto za maisha. Na maisha siku zote yako hivyo. Ila mimi nikuombe tu kitu. Unajua sio wote ambao wanapata bahati ya kuwa shuleni na kusoma. Kwa hiyo kama umepata bahati ya kusoma, pambana sana ili kuweza kumuokoa dada yako. Na vipi masomo? Yanapanda kweli?
Ndio, masomo yanapanda, najitahidi. Kwa mimi nakaza buti hivyo hivyo nipambane.
Namba ngapi unashika?
Namba ya shule ambayo mimi wanashika sio chini ya 5.
5, 4, 3, 2, 1.
Ndo kama hivyo namba zangu.
Ni jambo zuri.
Nakusikiliza. Maana kuna msemo unasema kataa maneno kubali wito.
Yaani siku hiyo umeniuzi sana wewe.
Kwa nini?
Wewe umeniona pale mimi na mume wangu, unaongea ongea, unajiongelesha ongelesha. Kila nikikuminya jicho bado tu unazidi tu kujiongelesha ongelesha. Unaweza kama mume wangu ajue.
Hivi wewe Shamu, una akili sawa sawa? Eh? Una akili sawa sawa? Mimi ni mtabiri njozi. Ningejuaje kama yule pale ni mume wako bila wewe kuniambia mimi? Kama umeniambia ni sawa. Je, na mimi pia ni nani kwako?
Najua unanipenda. Hata mimi pia nakupenda. Lakini sitaki kumvunjia mume wangu heshima.
Naomba unisikize kitu kimoja. Kati ya mimi na mume wako, unampenda sana nani?
Nawapenda wote.
Chague mtu mmoja. Sipendi mapenzi ya kudanganyika. Sipendi mapenzi ya kibongo bongo flavor hapa, sihataki. Mimi sio mtoto mdogo.
Mimi nampenda sana mume wangu kwa sababu mume wangu ndo ananipa kila kitu.
Oh, sawa. Unastahili pongezi sana. Kwa hiyo mimi umenifanya kama vile tambara la deki. Kwa ukiwa na shida zako unanifutia, unamaliza haja zako. Basi nisikilize kwa makini. Naomba tuachane mimi na wewe.
Ha? Pizo, mbona umeenda mbali sasa huko? Tuachane tena?
Hivi mimi na maana sina moyo, sina nyongo, mimi na maana sioni wivu. Mimi mwenyewe naona wivu, mimi mwenyewe nakupenda. Naomba tuachane mimi na wewe. Endelea na maisha yako, niache na maisha yangu.
Pizo bwana, huko umeenda mbali sana. Hivi mume wangu mimi akiondoka mimi nitaishi?
Oh. Hivi kwani hapo mwanzo ulikuwa kama unaishije?
Pizo, unajua mimi nakupenda. Wewe ndo furaha yangu. Wewe ndo tulizo langu la moyo Pizo. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Usilete maua kwangu wala usilete maneno maneno kwangu. Tia hela basi. Na vipengele bado havijakaa poa. Kuna kwamba kuna kipengele kama cha laki, almost kama cha 300,000 hivi. Kwa tia hela.
Ha! 300,000 tena? Pizo.
Usiongeongee, tia hela. Nadhani umenielewa. Nadhani umenielewa.
Basi subiri nikakuchukulia.
Haina noma, usichelewe.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Unajua baba, siku baba anataka kwenda usiku baba twende beach. Maana mimi nimechoka tu kukaa tu hapa.
Wewe bichi sura gani uliokuwa nayo wewe?
Nende tu naogelea.
Mwili wenyewe mdogo, kuogelea kwenyewe huwezi.
Naweza, maana sasa siku mimi natoroka.
Shemeji yake mimi?
Yaani mguu huu ulikuwa kwako.
Shemeji yake.
Shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa.
Niambie Shem, vipi?
Safi shemeji. Ko unamaanisha shemeji umetoka huko nyumbani ukaona unianze kunitafuta mimi, si ndio?
Mimi nilikuwa nakuja kwako nikupe ule ujumbe ulionipa kuhusiana na Tausi Sasampa.
Tausi kafanyaje? Sasa Tausi pia mimi udogo wangu. Alafu tena baba, kumbuka baba si ulinipa hela. Ukasema nisimwambie mama kama wewe unaendaga kwa Tausi.
Unajua sisi tuna jambo letu tunaongea kuhusiana na Tausi. Wewe umesikia vibaya. Shemeji. Wewe achana naye huyo.
Wewe mwanao.
Wewe mwanangu.
Mbona kazi unayo?
Ndio hivyo nishaizoea. Maana leo tena hapa kidogo afadhali. Maana nikitoka tu yuko nyuma kama mkia. Kwa hiyo nikaona kiu yake ya kunifuatafuata iishe. Ngoja nimzurulishe. Tumeanzia huko Disunyara. Tumetokea Ruvu Station. Tukaja Kibwende. Sasa tumemalizia Mkalamo. Tumerudi.
Yaani hapa kazi unayo, mtoto wa moto hatari. Mtoto yuko hivi.
Nitasemaje tena?
Basi utanifuata.
Mimi nitakutafuta maana tusiongee mbele ya mtoto, si unajua mtoto mwenyewe huyu.
Wa moto. Huyu wa moto.
Ila si fresh.
Fresh wapi Shem? Fresh wapi? Yaani kama una nuksi lako kutoka sijui wapi, utafute mganga wa maana akusafishe, akuoshe, majani yote amalize kwako.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba.